Msaada. Tusaidie Bwana wetu, tuonekanie, tukumbuke Baba, tupe neema ya kutosha Mungu ya kuishi neno lako. Saidia kila mmoja wetu, kumbuka wa ndugu wote kila mahali ambao wamekusanyika Kalobeyei, Kakuma. Mungu tunahitaji angalau Baba unene na mioyo yetu. Utafanya hivyo Mungu, tunahitaji kwamba utabariki usomaji wa neno. Utafanya hivyo katika jina lako Yesu Kristo. Amen.
Soma Zaburi ya 23 aya yake ya kwanza aya ya 6. Tunasoma kwa jina la Yesu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Kweli Yesu. Oh, kabisa kabisa. Amen.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen.
Amen. Mungu aongeze baraka kwa usomaji wa neno. Tunaweza kukaa. Tunashukuru kuona ndugu zetu, wa ndugu zetu, wa ndugu pia. Najua wakati mwingine watu wakisema ndugu wanafikiria ni wadada au ni wandugu tu. Pia wandugu ni pia tukisema wandugu pia wadada wako pale ndani. Tunashukuru kuona dada zetu ambao wamekuwa shuleni, dada yetu Esther pamoja na dada hapo Tasha. Tunashukuru sana. Pia tunashukuru kwa kazi kubwa ambayo Mungu alifanya. Dada yetu Esther alikuwa mdhaifu, lakini Mungu alimtetelea. Kwa hiyo utukufu na heshima imrudilie Mungu. Jina la Bwana ibarikiwe. Kwa hiyo pia tunafurahi kuwaona. Si jambo rahisi kwenda shuleni kurudi mkiwa wazima, inategemea mkono wa Mungu. Nilikuwa sikupata nafasi ya kufuatilia vizuri sana, lakini nisikia kama kuna shule utumishi hapo Nakuru ambao wanafunzi kama ndio walichoma, ndio wenye walipata hizo habari. So katika shuleni kunapitia changamoto nyingi sana. Nafikiria ni kama kuna watu walipoteza maisha
16.
16. So na wanafunzi ndio walianza walichoma hiyo shule.
Mm.
So kuna vituko vingi ambavyo vinafanyika. Kwa hiyo lakini wadada zetu wanapoenda wakirudi wakiwa salama, tunasema asante. Unajua mwanadamu unaweza kufikiria labda kila mahali ambapo tuko kuna shida. Kila mahali ambapo uko katika danger. Unaweza kufikiria kama uko salama, lakini hauko salama vile. Kama Mungu tu anaweza kuachilia, utajipata huko maiti. Mungu asaidie sana. Unaweza kufikiria labda unaingia kwa gari, unafikiria hii iko sawa, hata hii ni gari mpya hii. Hizi zingine zingali zinatoka zinaenda Kakuma. Libani. Tunaona ndugu Libani iko sawa.
Mm.
Bila mkono wa Mungu hakuna mahali unaweza kwenda. Na kwanga nafikiria unaonaga gari zinakimbia yoyote. Na ni vyuma tu vimeshikiliwa. Pine nani tairi inaweza kutoka wakati wowote.
Ndio mwendeshaji.
Na isitoshe tu wale ni watu ambao wanaziongoza, si watu si kwamba ni Wakristo wanaongozwa na Mungu.
Hakuna, hakuna.
Ni wapagani.
Wangaye lolo.
So anaweza kushikwa tu na mapepo na ya mmiliki na aingize tu gari katika shimo yoyote.
Kabisa kabisa. Eh? Ukweli.
Kwa sababu vile vitu ambavyo tunaona maigizo Ya mashetani ambayo shetani anafanya. Shetani ako na nguvu zake ambazo amechukua tu. Amen. Amechukua tu nguvu kidogo zenye ame hybrid, zenye amefanya kuwa fake. Amen.
Amen.
Na hizo ni nguvu alizitoa tu kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo unaweza tu kuwa unafikiria tu uko salama, eti unaona hii electricity kama ndio electric ndio unafikiria ndio iko salama. Hapana. Bila mkono wa Mungu hakuna mahali, sisi si kitu.
Kabisa.
Bila Mungu hakuna mtu mwenye anaweza kuwa anaishi katika hii dunia.
Amen.
Amen.
Kama ingekuwa mkono wa Mungu, kama angekuwa Mungu mwenye anajali, tungekuwa duniani kungekuwa hakuna mtu.
Amen.
Kwa sababu shetani anataka kuangamiza kila mtu.
Amen.
Lakini kwa sababu Mungu anatujali, ndio maana bado tuko.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Eti he cares for you, kwamba anakujali.
Amen.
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 Kweli.
Kidogo nataka niandikie juu ya hapo kwa ubao. Sitaki kuisahau. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio kasikili unaweza kurudilia hilo andiko pia.
Tunasoma Zaburi ya 23 inasema
Inasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwamba Bwana, huyu ndugu yetu Daudi alikuwa amefika nafasi ambapo anaelewa kwamba Bwana ndiye mchungaji wake. Wewe mchungaji wako ni nani? Mungu asaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. So unaona kwamba mwanadamu wakati mwingine anaona kwamba ako mayele sana, anaweza kujiepushia hatari. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Eti unaona ule mtu pale aligongwa? Hapana, alizubaa tu. Mungu asaidie sana. Mwanadamu anafikiria kwamba ako mayele. Vitu vingine unaona kwamba unasema hapa nilicheza kama mimi. Amen. Kwa hiyo tunaona kwamba watu ambao wasiomjua Mungu wanatoa utukufu kwa Mungu, utukufu wa Mungu wanajipea wao wenyewe. Mpaka watu wengine wanapopata pesa, kitu chochote wamefanikiwa, hawawezi kumuinua Mungu. Lakini Wakristo, hata kama utaanzisha kitu kikiinuka, unasema kwamba Mungu ndio
Amen.
Amina.
amenisaidia.
Amen.
Amen.
Kama nimeanza shirika, nimeanza CBO na inafika nafasi imeanza kuleta matunda, najua kwamba unapaswa kupea Mungu utukufu kwamba Mungu ndio amefanya.
Amen. Amen.
Mungu asaidie sana.
Amen.
Sijui kama kila mtu anaonaga nafasi, ukijichunguza unaona kwamba wewe, kuna wakati hapa sijui kama nilikuwa shuleni kama wapi, nikawa nasema, nilikuwa nafikiria ile, sijui kama nilikuwa naomba vile, nikawa nasema hivi, mimi kweli kwa kuokoka, mbona ninastahili kuokoka kweli? Mungu asaidie sana.
Amen.
Nikaanza kuangalia madhaifu yenye niko nayo. Kuna watu wako werevu sana, kama ni kuongea wanaongea vizuri, kama ni Kiingereza, kama ni nini, wako sharp.
Wanakijua.
Wako na akili ziko sawa. Lakini nikawa nauliza, hivi mimi kweli niko hii haki ya kuokoka ninaweza kuwa nilipata wapi?
Amen.
Amen.
Amen. Unachunguza tu, unaweza kuchunguza vile gisi ulivyo, vile gisi unaishi. Wakati mwingine unafika nafasi ambapo unaona kwamba haukuwa na haki ya kuokoka.
Amen. Ni kweli
Amen.
Mambo yenye unayafanya, maisha ambayo unaishi, unaona kwamba haukuwa na haki.
kabisa.
Lakini kwa sababu kuna mtu mwenye alijali pale.
Amen.
Kuna mtu anakujali, anaishi, anajali maisha yako.
Amen.
Amen.
Amen. Ni kweli Baba.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Huo ni upande mmoja wa nje. Lakini kuna kitu ambacho Mungu anakiona pale ndani yako. Ndio maana kwamba akuite katika ujumbe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu asaidie sana.
Amen.
Enda ya mstari wa pili nasema, katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza, uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina.
Ya jina lake.
Naam, nijapopita kati ya mabonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Amen. Kwamba Daudi alikuwa anajua hata kama anaweza kupita katika shida. Amen.
Mm.
Ambayo tunaona ni uvuli. Uvuli ni wakati ambapo mtu uko katika hali ya majaribu. Lakini kwamba Daudi alikuwa anaona hata kama akipita katika hali ya jaribu, akipitia katika shida, alikuwa anajua kwamba kuna mtu mmoja ambaye anayejali kumuhusu,
Amen.
Amina.
na huyo ni Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Unajua kwamba Yesu anakujali?
Kweli.
Sana.
Wangapi wanajua kwamba
Amen.
anakujali?
Kabisa.
Anatujali.
Amen.
Hii tu damu ninafikiria, hii damu tu kutembea mwili tu. Vile tu ina mpaka unafika eti uko na akili timamu vile. Ni Mungu ndio anakujali.
Amen.
Kweli.
Amen.
Hatua tu vile unapiga hatua tu unatoka hapo unatoka nje.
Ndio, ndio.
Yeye ndio anakujali.
Amen. Amen.
Ni nguvu za Mungu, sio nguvu zako. Ulizipata wapi? Kama unaweza sema ni zako, ulizipata wapi? Kwanza wewe ulitoka wapi?
Mhm.
Amen.
Amen.
Wakati mwingine unajua unaona kwamba ulijipata tu huko katika ulimwengu. Mungu asaidie sana. Lakini kuna mtu pale ambaye manake alikupigania mpaka karuhusu uishi katika ulimwengu, ambaye ni Mungu pekee, ambaye ni Yesu Kristo, ndiye ambaye anakujali.
Amen. Amen.
Mungu asaidie sana. Jina la Bwana ibarikiwe.
Amen.
So watu wakianza kusinzia mahubiri nitaishia hapo. Mnajua kama mtu mwenye anasinzia ni kama ananiambia nimalize.
Ni kweli.
Mungu asaidie sana.
Amen.
So kama kuna mtu ameanza kupata masingizi, ujue kwamba huko ananiambia nifanye nini?
Simama.
Niache. Unajua kwamba tuko aina nyingi ya wahubiri. Wahubiri wako aina, kuna mwingine ataona watu wanasinzia anasema aache. Kwa sababu kama ukisinzia nani mwenye atasikiliza?
Atasikia nani? Hakuna mwenye atasikia.
Mungu asaidie sana.
Amen.
So tuvumiliane tu. Ndugu, maliza hiyo, pitia tena hiyo nani. Endelee.
Bwana ndiye mchungaji wangu,
Anza kwenye nilikuwa nimesimamia. Ni 5, enda anza 5 pale.
waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
Ndio.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen.
Amen. Kwamba anasema kwamba hakika wema na fadhili zitanifuata Siku zote za maisha yako. Amen. Daudi alikuwa anajua kwamba wema na fadhili, mambo mazuri yatamfuata, kwa sababu kuna mtu anayemjali pale, kuna mtu ambaye anayemlinda.
Amen. Amen. Amen.
Amen, amen.
Wakristo ndio watu wako na mawazo tu eti sisi ndio tutaishi kuwa maskini. Hapana, sio hiyo mawazo, hiyo ni mawazo ya shetani.
Amen. Ya shetani
Daudi amesema kwamba hakika wema na fadhili.
siku zote za maisha.
Amen.
Amen.
Mungu asaidie sana.
Amen.
Wema na fadhili zitafanya nini? Zitanifuata. Hata kama kuna shida, ninaamini kwamba kuna wema ambayo inanifuata mimi.
Kabisa.
Amen, amen, amen.
Zile shida, majaribu unayoyapitia haimaanishi kwamba hauna wema.
Hapana.
Wema uko na unapaswa kuamini hata kama kuna magonjwa, kuna shida, lakini mimi kama Mkristo kuna wema ambayo inafuatana nami.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Mungu asaidie sana. Tungependa watu ambao wangejua kweli, hata kama niko napitia shida, lakini mimi kama Mkristo kwamba kuna wema, kuna vitu vya bie.
Amen, amen.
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 Kuna maisha ya raha niko nayo.
Amen.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Hivyo ndio vile jinsi Daudi alikuwa anasema kwamba wema na fadhili hakika. Amen.
Amen.
Na anayeambiwa haya maneno asubuhi ya leo ni wewe, kwamba hakika wema na fadhili zitafuatana na maisha yako kama
Mimi hakika. Amen.
Amen.
unaweza kuamini, kwa sababu kuna mtu anayeweza ambaye anakujali.
Ndiyo, ndiyo. Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Mungu asaidie sana.
Amen.
Amen. Amina Yesu, amina Baba.
Unakuwa unafikiria maisha yako itaisha aje?
Oh Yesu.
Wewe unafikiriaga tu utaishi hivyo maskini.
Hapana.
Hata ploti yangu ama.
Enda kabisa.
Mungu asaidie sana.
Iko baba iko.
Amen.
Hata na mimi nisha.
Mungu asaidie sana.
Amen. Amen.
Na gari frere, na gari frere.
Amen. Amen.
Friend, kila ambacho naamini
Ndiyo.
Amen.
na ikiwa ni mapenzi ya Mungu, utaona ikizimilika kama unaweza kushikilia neno la Mungu.
Amen. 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 Amen, amen, frere.
Amen.
Amina.
Mungu asaidie sana.
Amen.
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 Mungu asaidie sana.
Amen.
Amen.
Ninaamini kwamba kama tunaweza kufanya mapenzi ya Mungu,
Kweli
Ndiyo baba.
siku hazijakuwa nyingi, lakini naamini kwamba siku moja tutaona wandugu wako na magari.
kabisa kabisa kabisa. Baba enue kabisa.
Matokeo.
Amen.
Baba,
Wandugu wako na maisha ya mzuri,
hiyo ni kweli tena, si mbali baba.
Amen.
na unapaswa kuamini pale ndani
Amen. Hiyo ni kweli
Amen.
kwamba mimi sio masikini.
kabisa.
Amen.
Hakukuwaji mtoto wa Mungu masikini.
Oh, be abe
Baba anaandika
Kuombaomba
Huu ujumbe,
andika.
mtaki bana.
obe
Hapana bana.
kama unaweza mshika Bwana,
Ai.
wabundewe byangele bino we Yakobo.
unaweza mshika Mungu na imani yako, na weke tu imani.
Abe wabundewe byangele bino
Mungu asaidie sana.
Amen.
tana sasa
Amen, amen, amen.
Kwani Branham alikufa kwa maskini?
Hapana, mpaka leo.
eh
Mpaka pesa zenye ako nazo zizibaki ziko tu, ndio hizo unaona hii ya magapao, sijui ndio agapao ziko zinatembea huko.
tachiki watacho etabile kabisa kabisa chele mama chele mama bakyo siba balomba kata bale bakile
Amen. Mungu asaidie sana.
Amen.
Mimi siko mwa ile siko mwa kiwango cha nani huyu ndugu yetu Lazaro, hapana.
ah
Hapana.
Kama wewe ni Lazaro sawa.
Tukutane mbinguni.
Tupatane mbinguni.
Amen, amen.
kabisa kabisa.
Lakini tunajua kwamba wema na fadhili,
Amen.
Amen.
Utaendelea kwa mfano.
amen,
Kabisa.
Amen.
mazuri hayana budi
Ndiyo, ndiyo.
Lazima, lazima.
kufuatana na sisi,
Amen.
Amen.
hata kama kuna shida fulani, lakini tunapaswa kuamini kama Wakristo.
Kweli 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 kweli. Kabisa kabisa kabisa.
Sio kwamba si watu sisi Wakristo sio watu ambao kwamba shida zinapokuja zinaangusha tegemeo yao.
Bobe hakuna.
Hapana, tunapaswa kuelewa kwamba Mungu alisema kwamba wema na fadhili
Amen. Hiyo ni kweli Yesu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Amen.
zitafuatana pamoja na wewe.
Amen. Hiyo ni kweli Mungu.
Amen.
Amen.
Kama unaweza kuchukua hilo neno kweli na uamke tu utembee, unaanza kama uko unatembea kama mtoto wa mfalme, na utaona maisha yako yatainua.
Eh?
Amen, amen.
Amen.
Ndio wakalu ano
Amen.
Amina, amen.
ile lazima.
He cares for you.
Jesus cares for you.
Amen.
Mungu Yesu anakujali. Kuna mtu anakujali.
Amen.
Yesu anakujali. Mtu ambaye mwenye hakuna kitu kinamshindaga, huyo ndio mtu mwenye anakujali.
Kweli kabisa.
Mtu mwenye hivi vitu vyote vyenye uko naona ni vyake, yeye ndio aliviumba,
Vyote hii abenwe vile vyake mwenyewe hii.
Amen.
huyo ndio anakujali.
Amen.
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 Sisi ni watu wa ajabu.
Wajabu.
Amina wa
Wakristo ni watu wa ajabu, si watu wa kawaida.
Amen. Hapana.
Wewe ndio unataka kujiweka tu kama mtu, hapana, na kwa sababu ya kukosa imani.
Ndio.
Amina
Lakini kama unaweza kumchukua Mungu, uchukue neno la Mungu na uchukue imani yako uweke pamoja, utaona kila kitu kitaendelea.
Lazima, lazima.
kabisa baba, hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
Amen.
Mungu asaidie sana.
Oh, wonderful.
Unaweza sasa kusoma ujumbe kidogo. Kuna watu hapa wanaamini kwamba wema na fadhili zitaambatana katika maisha yao.
Amina, hiyo ni kweli.
Amen.
Amen. Mtu shetani anaweza kuambia maana wewe unapitia shida, ona watoto walikuwa. Hapana. Friend, kuna wema ambao ninaona.
Amen.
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 Na wema mkubwa ni kumjua Yesu Kristo.
Kabisa kabisa.
Kweli.
Kuishi katika neno la Mungu.
Yona.
Hebu tusome ujumbe hapa. Nataka nianze na moja hapa. Yeye hujali. Je, unajali? Nafikiria ni moja tu. Paragrafu ya 153 mpaka 155.
Yeye hujali. 103.
153.
153.
Ziko kuna ile He cares for you na kuna ile inasema He cares, do you care? He cares, do you care? Hiyo ndio tunasoma. He cares, do you care?
Yeye hujali. Je, wewe unajali? 53.
Mm.
153.
Ndio.
Inasema, kama utaingia kwenye mstari wa maombi ama chochote kile, hilo silo.
Mm. Mhm.
Je, unajali?
Mm.
Mtwikeni fadhaa zenu,
Mm.
Kweli.
yeye anajishughulisha sana na mambo yenu.
Amina, hiyo ni kweli kabisa kabisa kabisa.
Kwamba jitukeni fadhaa, yeye anajali, anasema kwamba
Hiyo bene kabisa. Amina.
Anajishughulisha sana
Anajishughulisha, anajishughulisha.
anajishughulisha sana na mambo,
na mambo yetu.
Oh, Yesu Kristo, ni kweli, ni kweli kabisa,
kwamba Yesu anajishughulisha na mambo yako.
Ako busy.
Hauna budi kuelewa vile.
ni kweli, ile ni kweli.
Amen. Ako busy na mimi.
Yawezekana labda unajisahau, lakini Yesu Kristo anajishughulisha na mambo yako, anajishughulisha na wewe bibi harusi.
Amen. Oh, Yesu Kristo, kweli kweli kabisa.
Amen, amen, amen. Trop occupé.
Amen.
Amen.
Kweli.
Ako busy na wewe.
Ndio, ndio, ndio.
Amen.
Amen. Hiyo ni kweli.
Kwa hiyo siwezi ogopa kitu katika ulimwengu, usiogope kitu.
Hapana. Kweli kweli kweli.
Kuna mtu yule ambaye anayefanya yasiyowezekana, ndiyo anayejali na wewe.
Amen. Yanawezekana. Oh, amen.
Amen, amen, amen.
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 Endelea ndugu.
Weni waaminifu kwangu, ninyi jalini vya
Kweli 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 kweli.
Gloire à Dieu.
kutosha kuwa waaminifu.
Ay, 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 ay.
Eti hatuna budi kutujali vya kutosha.
Oh, Yesu Kristo.
Kuwa waaminifu.
Nataka asubuhi ya leo kwamba tuwe na mind, tuwe na akili
Saidie daima. Amen.
Wazo.
kwamba kuna mtu Yesu Kristo muumba wa ulimwengu ndiye anayekujali mchana na usiku,
Amen. Yo. Pita pa mino ule na tena.
Amen.
kila saa, kila dakika, uwe katika gari, uwe katika shida, uwe katika magonjwa, anakea.
Oh, eme ule na tena. Hey, hey.
He
Amen.
Kweli kweli kweli.
cares for you.
Anakujali.
Amen.
Hiyo ni kweli kabisa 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 kabisa.
Dada Esther, wakati ulikuwa mgonjwa, kulikuwa mtu alikuwa na care.
Yo.
Pale pale pale.
Amen.
Amen.
Yesu alikuwa na kesha.
Kweli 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 kweli.
Ndio, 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 ndio.
Mama angefika pale, hakuna mtu angejua.
Hey. Taole tata.
Hata kama wakati ulikuwa umepoteza fahamu, hakuna mtu aungejua, lakini kulikuwa na mtu pale
Yo. Yesu Kristo.
Ndio, ndio.
ambaye
Kabisa hiyo ni kweli.
Amen.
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 Anakujali ndugu.
Amen.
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 Anakujali ndugu.
Amen.
Yo.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Anajali bibi harusi.
Amen.
Amen.
Amena.
Katika hali zote anatujali.
Hali zote.
Kweli.
Anatujali.
Majaribu haimaanishi kwamba hatujali.
Amen. Eh.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Amina sana kwanza.
Ni lazima tu, haya ni maisha ya kawaida.
Amen. Amen. Kweli kweli.
Mm.
Muradi tuko katika ulimwengu, kutakuwa na shida tu,
Ndio.
Ndio.
lakini tunajua kuna mtu mwenye ako juu ya shida zetu.
Bibo ya bibo yote bibo ibe ibale tayari bibo.
Yeye ndio ako na kikomo ya ile shida.
Yo Yesu. Iya jo babwe yao.
Yeye ndio anajua mwisho ya hii, na yeye ndio anajua huyo ndiye anaye kujali.
Amen. Amen. Kweli kweli kweli.
Hatuishi watu wa kubahatisha, hapana.
Au ya jo babwe.
Hatupasi kuishi watu wenye kuwa na wasiwasi, hapana.
Oh, kweli.
Tuna mtu ambaye anatujali.
Amen, amen.
Amen.
Kuna Mungu
Mungu.
Amen.
anayekujali ndugu.
Kabisa kabisa kabisa.
Endelea ndugu.
Hiyo ni kweli.
Kwa kuwa yeye amethibitisha kwa neno lake lililohakikishwa kwamba yeye anajali.
Mhm. Kabisa.
Aliahidi kulituma, yeye amelituma.
Eh. Mm.
Ndiyo.
Aliahidi katika neno hili hapa,
Eh.
Ndiyo.
yeye anajali. Sasa na wewe je?
Eh.
Ni inakupasa kujali tena.
Na wewe je, unajali?
Kweli kweli kweli. Kabisa kabisa. Amen.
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 Ndugu yangu, unajali Yesu Kristo?
Mm.
Lakini yeye anajali.
Amen.
Mungu wa anajali.
Amen.
Endelea ndugu.
Yeye alijali vya kutosha.
Kweli.
Alijali vya kutosha kumshinda kila adui kwa ajili yako.
Kabisa.
Hebu sikia sasa. Alijali vya kutosha kushinda kila adui kwa ajili yako.
Adui kwa ajili yako.
Kwa hiyo maadui wenye uko nao na wenye watainuka, Yesu alishawashinda.
Mm.
Hiyo ndio kujali.
Babo totimiza no sana.
Amen. Amena.
Kibabu hiyo.
Amen.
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 Maskini naye ni adui.
Hakika.
Adui.
Eh?
Adui.
Amen.
Amen, amen.
Alimshinda.
Amen, amen.
Adui.
Amen.
Inasema ya kwanza kwamba alishinda nini? Maadui wote.
Kila adui kwa ajili yako.
Kila adui.
Maskini adui. Amen.
Kwamba alishinda kila adui. Amen.
Amen.
Kwa hiyo adui kila, maana kitu ambacho tunapitia au mtu yote au jambo lolote linapoinuka kwamba ishashinda.
Yeah, kweli.
Kuna mtu ambaye alijali sana, alitujali sana
Yes.
Amen.
mpaka akatushindia maadui. Yale mambo aliona kwamba yangetushinda, aliona kwamba huyu adui hatungeweza kumshinda.
Ah,
So kwa sababu ya kujali sana akakuja akamshinda huyo adui.
Amen.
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 Mungu asaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu asaidie sana.
kweli.
Ni kana kwamba unaona kwamba wale ambao wanapigana, kuna watu wanapigana pale, kuna wakora pale, kuna mtu anasema wacha mimi, eti hao wakora wanakungojea wewe. Mtu anajitokeza, wacha mimi niwapige niwamalize, ndio upite sasa. So anaenda huyo mtu anafika pale, anakutana hao wakora na chapa chapa, kila mtu anakisha na chapa mpaka anateketea, wanakimbia.
Anapita kwa njia salama. Amen. Kweli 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 kweli.
Wewe ukipita tu, wale wakora wako pale, wako paralize, hawana nguvu, na wanaambiwa, unaona huyu mwenye yako anakuja, usiguse.
Abe amani na alende. Amen. Kweli Yesu. Abe.
Ukigusa wewe umeishi.
Mule aitale kwa ukimya.
Mungu asaidie sana.
Amen.
Ndio vile tunapigana,
Mm.
Amen, amen.
ndio vile tunatembea katika Yesu, kwamba adui wetu.
Amen.
Soma hapo ndugu.
Kila adui kwa ajili yako,
Kila adui kwa ajili yako.
kwamba yote yakupasayo kufanya ni kuwa mwaminifu na kuamini.
Yote yakupasayo ni Kuwa mwaminifu na kuamini.
Na kuamini.
Inos.
Hiyo tu.
Twa iya chataewa.
Wewe tu mwaminifu na kuamini. Ukisema kwamba amesema, amesema.
Amina.
Ukikubali kwamba kuna mtu anajali kwa ajili yangu, wewe ishi tu hivyo.
Amen.
Uko huru.
Amen, amen.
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 Unaweza kutembea tu vile jinsi unasikia unataka, kwamba kuna mtu.
Amen, amen.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Mungu asaidie sana.
Amen.
Endelea ndugu.
Alishinda mauti. Si kazi yangu kushinda mauti.
Si kazi yako kushinda mauti.
Amen.
Nakumbuka huyo ndio adui wa kwanza huyo.
Amen.
Mauti.
Mauti. Kaja adui wa kwanza huyo kabisa.
Amen.
Amen.
Huyu ndio manake alikuwa adui mwenye manake hakuna mtu duniani ambaye aliwahi kuwa au mwenye alitokea tofauti na Yesu
Amen.
Amen.
mwenye alishinda huyu.
Amen. Ni kweli.
Wote waliinuka na nguvu zao, na wenye walikuwa wanaongea na Mungu, na wakina Samson ndugu, na wakina Musa, na wakina nani wote pale.
Wote.
Huyu bwana huyu alikuwa mkali. Amen.
Amen.
Mtu anaweza kusema alimshindaje na bado watu wanakufa?
Eh.
Amen.
Amen.
Kuna strategy. Amen.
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 So tulienda manake tukimaanisha alishinda mauti, tulienda manake kutoka mauti watu walikuwa wanakomea hapo. Lakini tunaamini mtu anapotoka katika mwili huu sio ndio mwisho wa maisha.
Amen.
Ah. Ah.
Manake Yesu alikuja kutuchukua kuacha mauti hapa moja, na tunapita pale tunaendelea.
Amen, amen. Ndio, ndio.
Tunaambiwa kwamba hii kupumzika kulala ni tu ni njia.
Ni njia tu.
Akukufikisha.
Amen. Ni njia tu tunapitia tukiingia katika umilele.
Amen.
Mungu asaidie sana. Endelea ndugu.
Si kazi yangu kushinda mauti, imeshindwa tayari.
Imeshindwa tayari.
Amen.
Si kazi yangu kuyashinda maradhi.
Si kazi yangu kushinda magonjwa.
Ndio, ndio, ndio.
Dada Esther, si kazi yako wewe kushinda magonjwa. Kama unaweza amini kwamba kuna mtu mwenye alikushindia magonjwa, basi.
Amen.
Amen. Kila mmoja wetu kama anaweza kuamini hapa kuna mtu alinishindia magonjwa, basi.
Amen.
Kama kuna mtu alinishindia umaskini, basi.
Amen.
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 Endelea ndugu.
Si kazi ya Kristo kuyashinda, tayari ameshindwa.
Amen. Endelea.
Inanibidi tu kujali vya kutosha kuliamini.
Ndiyo, nahitaji nijali sana kuliamini.
Kweli. Kweli kabisa kabisa kabisa. Amen.
Maanake Mungu anataka kujali yako
Kweli.
Amen, amen.
ni kuamini hili lenye Yesu alifanya kwa ajili yako.
Nikuliamini. Amen.
Ndio, ndio.
Amen.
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 Endelea.
Je, unahofu yale mtu mwingine amekuambia? Unahofu ubaini wa daktari? Unahofu yale kanisa litakayokuambia?
Ndugu, kidogo. Unahofu kile daktari amekuambia?
Hapo na.
Unahofu kuna yale mtu fulani unafikiria mtu fulani amekunenea maneno mabaya?
Eh.
Akisema
Sawashe Mungu.
Wewe unajua ni watu wangapi wamesema maneno mabaya tena wakiwa katika nguvu za giza?
Ongea ndogo bwana.
chini ya upako wa Mungu.
Ni mara ngapi watu wamekusemea mabaya na bado unaishi?
Kabisa. Hiyo ni kweli tata ikitwashibili
Kwa sababu gani? Kuna mtu anajali.
Kabisa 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 kabisa.
Kama hakungekuwa huyu Yesu mwenye atujali, yawezekana sote tungekuwa tuko tungekuwa kuwa chache.
Amen. Hiyo ni kweli kabisa Yesu na amina ya Mungu. Amen.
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 Shetani adui yule aliinua kitu cha kuinua, lakini Yesu alikuwa msaada.
Awe kabisa kabisa kabisa. Ashile abileo sachos.
Mungu asaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Wakusema wanasema,
Kweli nakupanga
Kabisa.
wale wenye hata wanasema wakukulaani wanakulaani, usifanikiwe.
banapanga baba. Amen. Hiyo ni kweli. Hey, hey.
Lakini kuna mtu tunajua maneno yake aliwahi kutamka baraka kwa ajili yetu sisi,
Kweli kabisa, hiyo ni kweli Yesu.
Amen.
na hayo ndio maneno yasiyoshindwa.
Ni kubarikiwa. Kweli.
Usiangalie venye watu wanasema,
Ah,
Amen.
angalia, mtazame Yesu, tazama Yesu, mtazame tu Yesu.
Kweli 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 kweli. Amen.
Amesema kwamba hakika wema na fadhili zitafuatana na maisha yako.
Hiyo ni kweli kabisa. Amen. Hiyo ni kweli.
Unaamini tu hiyo.
Amen.
Hapana, usiangalie mazingira.
Kabisa. Amen.
Amen, amen, amen.
Hiyo ni kweli kabisa.
Amen.
Amen.
Usiangalie mazingira,
Amen. Ah,
Hali ya hewa. Usiangalie tu watu wananisemea nini. Angalia Yesu.
Amen.
Angalia kile Yesu amesema kwa ajili yako. Angalia kile parole. Ujumbe wa wakati inasema kwa ajili yako jana. Amen. Mungu asaidie sana.
Amen.
Amen.
Endelea ndugu.
Unahofu kusimama pale ana kwa ana kabisa kumkabili Ibilisi, useme nimezitubia dhambi zangu.
Jina la Bwana barikiwe. Unajua wakati mwingine unaweza kusikia mtu, unasikia yule baba ule, wacha mwai mwingine ule ndio usiseme. Yeye akisema akukanie, wewe ujue hakuna.
Mpaka wale.
Sema yeye ni nani? Kwanza kuna mtu ambaye anashikilia uhai.
Kabisa, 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 We.
Yule mwenye anamshikilia tu aishi ndio mwenye anayejali sana kwa ajili yako.
Hiyo ni kweli. Kabisa.
Mungu asaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo usijaribu kuangalia eti wacha. Mungu asaidie sana.
Amen.
Tujue kwamba tuna Yesu.
Kabisa, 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 kabisa.
Amen.
Amen.
Adui wote, maadui wote, wote.
Kweli.
Amen.
Amen.
Si kuna watu hapo nasikia nimesikia ni kama nimekula kitu kibaya, nimekula sumu. Si tunaendelea kuishi?
Amen.
Si watu wanaendelea kuishi? Amini tu Yesu Kristo ambaye anajali kwa ajili yako.
Kweli, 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 kweli.
Amen.
Amen.
Mungu asaidie sana.
Amen.
Eti unajua hiyo sumu hiyo frere, eti inakuwaga mbaya sana. Hiyo majani kama ni majani kama ni nini iliumbwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Na huyo Mungu ndio anafanya nini? Anajali kwa
Amen.
yote ataigeuza.
Ndiyo.
Itakuwa tu itakuwa afya.
Ndio rutubisha mweko.
Amen. Kwa hiyo tushike Mungu katika neno lake.
Inose.
Si tunakumbuka habari ya kina Paulo. Paulo alikuliwa na nyoka ile ambayo inakuwa hatari. Eti hiyo ni kuma friend.
Amen.
Amen. Eti unajua wewe ume. Lakini ilifanya nini? Ilikutana damu ya Yesu.
Kabisa, ilikutana mwenyewe.
Amen. Ilikutana damu ya Yesu pale katika damu ya Paulo ambayo iligeuza tu, haikufanya kitu. Amen. Mungu asaidie sana. Tunapaswa kuamini hata damu yetu Yesu Kristo ako mpaka kumshipa. Amen. Amen. Hata mili yetu kwamba kuna nguvu pale, si kwamba iko ndani ya moyo, hapana, iko mpaka katika hizi nyama. Amen. Kila mahali.
Kabisa.
Amina.
Amen. Mungu asaidie sana. Si sumu inaingiaga mdamu. Si iliingia mdamu. Ilifanya nini? Hakuna kitu. Watu tu walishangaa pale, kuona saa 1, saa 2. Yeye hapo kama hakuna kitu ambacho kimefanyika. Hakuna kitu kimefanyika.
Hakuna.
Amen. Tunapaswa kuelewa kama Mungu hajaruhusu kwamba tutoke katika hii dunia.
Amen.
Hakuna mtu anaweza.
Hakuna.
Hakuna kabisa. Hiyo ni kweli.
Amen.
Hakuna.
Hakuna mtu. Tunapaswa kuamini, tunapaswa kuishi katika hicho kiwango. Hicho ndio kiwango tunapaswa kila mmoja wetu kuishi katika hicho kiwango.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Amen.
Kwa sababu tuko na mtu anayejali sana nasi, Yesu Kristo.
Amina.
Mungu abariki sana.
Amen.
Jina la Bwana bariki.
Amen.
Frere, ndio hivyo. Watu wengine hawana maandalizi. Unajua kuna kitu ambacho mimi mtanirehemu kusema hivi. Sio kila mtu mwenye ako na hiyo maana. Ni ya kusema eti kama Mungu hajaruhusu hakuna mtu, hakuna kitu chochote kinaweza nipata. Uko na mandaa gani?
Amen.
Amen. Kama huna Kristo unaweza kufa bure bure wakati wowote tu.
Hiyo ni kweli Yesu.
Yaani
Amina. Hiyo ni kweli.
Mungu asaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Kama huna huyu Yesu Kristo, unaweza kufa wakati wowote.
Kabisa. Kweli, kweli.
Uko mdenja.
Kabisa.
Lakini frere, watu ambao wameamini huu ujumbe, neno la Mungu, hakuna mtu wa kutikisa.
Eh. Mm. Oh, Yesu. Ah.
Hakuna mtu anaweza kuwatoa.
Amen.
Mungu asaidie sana.
Amen.
Huyo ndio Mungu tunayeamini.
Kweli.
Anajali sana.
Kabisa.
Anajishughulisha na mambo yetu.
Amen.
Anajishughulisha na wewe.
Yo, amen.
So umjie Yesu Kristo uwe salama.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Sisi tunakuwaga salama.
Amen.
Kweli, kweli.
Tunakuwaga salama.
Kweli.
Tuko katika usalama.
Amen.
Hata kama kuko shida, hata kama kuna corona, hata kama kuna Ebola, bado sisi tuko salama.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa sababu kuna mtu mwenye ako na manda.
Anajali. Oh.
Amen.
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 Tunaishi kwa sababu ya mtu fulani.
Kabisa, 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 kabisa. Hiyo ni kweli.
Tunaishi kwa sababu ya Yesu.
Amen.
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 Na unapaswa kufika, unapaswa kuamini Mungu. Na unapaswa kumpea asirasi Mungu. Mwambie kwamba Mungu, mimi ninajua naishi kwa ajili yako.
Imo tata abe chance.
Mimi singepaswa kuishi.
Ah.
Nimekabiliana na shida nyingi. Wangapi hapa wameponea chupuchupu?
Amina Yesu.
Watu ni wengi. Amen.
Amen.
Mungu asaidie sana.
Ah,
Amen.
Nani alikutoa pale?
Yesu Kristo.
Mungu.
He cares. Hallelujah.
Amen.
Anajali.
Amen.
Anakujali ndugu.
Ah, kabisa.
Anakujali dada.
Hiyo ni kweli.
Amen.
Usiku na mchana.
Hiyo ni kweli kabisa baba.
Anajali watoto wetu.
Amen.
Wawe shuleni,
Amen.
Popote walipo Baba.
wawe wapi. Anatujali.
Amen.
Anajali.
Kweli Kristo.
Amen.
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 Kweli.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Mungu asaidie sana.
Amen.
Amen.
Watu wanaweza fikiria labda tunapata shida.
Oh, ndio Yesu.
Hapana. Hizo shida anaruhusu kidogo ili kwamba tu tutatambua kazi ambayo
Hii abenwe.
Amen.
Abenwe.
Amen.
Hii kutuhimiza.
Mungu asaidie sana.
Amen.
Ni kwa faida yetu.
Yo abenwe tata.
Ndugu, ulikuwa umemaliza hiyo 155, maliza ndugu.
Nimeweka kando kila kitu, nimeamini kila neno.
Mm.
Mimi hapa Bwana, umba ndani yangu kujali.
Ndiyo.
Bwana
Mimi deshi ulinijali, ninakujali wewe.
Yesu
Hebu umesikia, nasikia sijui kama umeshasahau kenye amesema kwamba kujali kwetu ni nini? Ni kuamini yale ambayo ameyasema.
kuamini. Amina. Amina Baba.
Amen.
Amen.
Endelea ndugu.
Ninatafakari juu ya ule wimbo wa kale wa kuvutia sana, yeye anakujali
Mm. Kweli.
Ndiyo.
kupitia kwenye mwangaza wa jua ama vivuli, yeye anakujali.
Maanake kupitia katika mwangaza na katika vivuli anakujali.
Kweli. Kweli. Rudi. Amen.
Katika shida, katika majaribu anakujali.
Mm.
Kukiwa kuna amani bado anakujali.
Amen.
Endelea ndugu.
Na tuinamishe vichwa vyetu sasa. Kama hatuwezi kuendelea mbele zaidi, anakujali, anakujali kupitia mwangaza wa jua ama kivuli,
Yesu. Amen. Kabisa kabisa kabisa
Amen.
anakujali.
kabisa
Ndiyo.
Hebu na tumwimbie huku tumeinamisha vichwa vyetu na moyo wetu, anakujali.
kabisa kabisa. Yesu. Eh, tata. Oh Bwana. Mungu daima.
Hebu na tuangalie yale yote yeye amefanya,
Kweli Mungu, kweli kweli.
Ndiyo.
anakujali kupitia mwangaza wa jua ama kivuli, anakujali,
Amen. Oh Yesu.
Ndiyo.
Kweli Mungu.
anajali. Sasa kama unajali, inua mkono wako unapoimba huo,
Mm. Amina Baba, amina Yesu.
Amen.
anakujali kupitia mwangaza wa jua ama kivuli, anakujali.
Amen. Kweli kweli kweli.
Sawa.
Amen. Amen.
Mungu aliye mwingi wa rehema.
Kweli Kristo.
Paragraph hiyo ni jumbe tu moja. Mungu aliye mwingi wa rehema. Paragraph ya 84 mpaka 90.
Oh Yesu.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Amen.
Mungu asaidie sana.
Amen.
Mungu anatujali.
Kabisa.
Hata kama tunaweza kulala njaa, ametujali.
Amina.
Amen.
Amen.
Anatujali.
Kweli.
80 na 84 to 90. 84.
Na leo rafiki, Njia tu tunayoweza kupata heri kwa Mungu, Mungu ni mwingi wa rehema.
Mm. Mm. Amen.
Leo bali inatupasa tuheshimu aliyosema juu yake.
Yes.
Huwezi kupokea alichosema mtu mwingine. Inakupasa kupokea aliyosema Mungu.
Kweli.
Yeye alisema, na neno la kila mtu na liwe uongo na langu kweli.
Mhm. Kweli. Amen.
Leo tunaambiwa kwamba yote yanayokupasa kufanya mahali pengi ni kujiunga na kanisa, kufuata kanuni za imani ama kitu kama hicho,
Amen.
Ndiyo.
ama kuomba dua, ama kuandika jina lako kwenye kitabu, ama ukanyunyiziwa maji ya ubatizo kwa njia fulani au kitu kama hicho.
Ndiyo.
Hiyo ndiyo unayopaswa kufanya, lakini hayo ni makosa.
Ehe. Kweli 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 kweli.
Ili kuwa tai wa Mungu, inakupasa kufuata neno
Ndiyo. Ndiyo.
Mm.
siku kwa siku.
Amen.
Eti ukitaka kuwa tai wa Mungu inakubidi kupata neno siku kwa siku.
Nisaidie Baba. Nisaidie. Amen.
Endelea.
Inakupasa kuendelea kula neno.
Amen.
Kabisa.
Endelea ndugu.
Yo.
Basi twawaona baada ya hayo
Unapashwa kula neno.
Kula neno siku kwa siku,
Maanake nyumbani usome neno.
Yes,
kila saa,
Shuleni usome neno.
siku kwa siku, kula neno.
Amen. Kuja kanisani ukule neno. Huyo ndiye mtu anayetujali.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Tunajaribu tu kidogo kwa ajili ya kuonesha ni kama kupea shukrani kwake.
Amen, amen.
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 Ndio maana tunaomba, ndio maana tunakuja kanisani, ndio maana tunamwimbia, tunamshukuru. Ni kutoa shukrani kwa sababu ya yeye anayetujali. Endelea ndugu.
Basi twaona baada ya hayo wakinungunika tena. Imani zao zimezofika hata baada ya Mungu kuwaonyesha rehema. Na tunawapata wakimnungunikia Mungu, na walipofanya hayo walikuwa wanakufa kwa kuumwa na nyoka. Bila shaka walistahili hayo. Hakika walistahili. Yeyote ambaye angekosa neno la Mungu na kutenda mambo hayo waliotenda walistahili kufa. Kila mmoja wao aliyetamani alistahili kufa jangwani.
Ndiyo.
Bali walipokuwa hawawezi kabisa, na hata Daktari Musa na wengine wao hawangeliweza neno,
Hey.
Ndiyo.
nao walikuwa wakifariki kwa maelfu, bali Mungu mwingi wa rehema alifanya mlango wa kutokea kwa wale ambao wangemwamini.
Mm. Kweli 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 kweli. Amen. Amen.
Alitengeneza dawa yake kwa kuinua nyoka wa shaba.
Kweli. Oh, Yesu.
Mungu kwa utajiri wake, Mungu alifanya mlango wa kutokea ili
Eh, tata.
Amen.
Amen.
watoto wake wanaomwamini wapate kuponywa.
Amen. Kabisa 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 kabisa.
Mungu hushughulika kila jambo baya.
Amen.
Hushughulikia kila jambo baya.
Yeye hushughulikia kila jambo.
Eh. Kila jambo mbaya.
Tunaona kwamba wale wa ndugu walipoingia jangwani, kuna wakati walikumbana na nyoka.
Kweli.
Amen.
Amen.
Nyoka zikaanza kuwauma kwa sababu hawakutii neno la Mungu. Lakini kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema, kwa sababu yeye anajali. Amen.
Amen.
Kwa sababu anajali waaminio, alitengeneza njia, akatengeneza nyoka ya shaba.
Mm.
Amen.
Amen.
Eti kwamba Mungu anashughulikia kila mabaya. Amen.
Amen.
Kuna kitu kibaya unakiona katika maisha yako?
Amen.
Kuna shida ambayo unaiona hii imemindana.
Amen.
Yesu anashughulikia.
Kweli.
Amen.
Amen.
Unapaswa kuamini kwamba hii shida yenye niko napitia sasa hivi, kuna mtu ako anashughulikia.
Amen.
Amen. Iko mwanda process ya kuishi. Hata huu maskini frere, Yesu anashughulikia.
Kabisa.
Amen. Siku moja frere hautakuwa maskini tena.
Amina, amina, amina.
Kuna mtu anashughulikia. Kuna mtu anajali. Amen. Endelea ndugu.
Mungu hushughulikia kila jambo baya, yote unayoyawazia. Kwa kila hatua maishani Mungu anajishughulisha na wewe.
Kwa kila hebu ndugu urudie sasa.
Acha nirudie. Mungu hushughulikia kila jambo baya, yote
Mhm.
Mungu anashughulikia kila jambo baya lote unalowazia.
unayoyawazia.
Endelea.
Amen.
Hata yale unayowazia,
Ndio, ndio.
Hey.
yeye anaishughulikia kwa njia usiyoelewa.
Amen.
Amen, amen.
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 Amen. Ndio maana watoto wa Mungu unaweza kuona amefanya kitu, wewe funga mdomo wako.
Nyamaza.
Mm.
Kuna mtu Anaishughulikia.
Kweli, kweli kabisa Baba. Amen.
Amen. Kuna mtu hapo anaishughulikia, anatengeneza njia.
Amen. Kweli Mungu, huyo ni kweli kabisa kabisa Yesu.
Amen. Yeye alifanya hivi, yeye alifanya hivi, yeye alifanya hivi.
Amen. Eh, hii abene.
Hebu amini. Wewe unajua kwenye wanapatanaga na Mungu.
Hii.
Amen.
Kuna mtu leo, kuna mtu anayejali.
Amen. Oh Yesu.
Kuna mtu anayejali juu ya mwamini.
Oh Baba nisaidie zaidi.
Endelea ndugu.
Nijalie.
Ndiyo.
Nijalie.
Mungu shughulikia kila jambo baya, yote unayoyawazia kwa kila hatua maishani.
Kwa kila hatua maishani, endelea.
Mungu anajishughulisha na wewe, uwe u mtoto wake. Wewe u mtoto wake.
Mungu anashughulika na wewe. Endelea.
Yeye ni mwingi wa rehema.
Amen.
Anataka kukusaidia. Wale watu walitenda dhambi baadaye kwa kuchukua kitu kile kile ambacho Mungu aliwafanyia upatanisho kwa nyoka wa shaba ambaye aliwakilisha dhambi ambayo tayari imekwisha kuhukumiwa, nao wakakifanya kipawa hiki ibada ya sanamu.
Ndio.
Na kwa hiyo wakafanya dhambi tena. Mungu hatashiriki utukufu wake na mtu yeyote. Kwa hiyo hatutaweza kuwa na miungu wawili, watatu, wanne.
Ndio.
Kuna Mungu mmoja pekee.
Ndio.
Amen.
Hatashiriki utukufu wake pamoja na chochote kile. Yeye ndiye Mungu peke yake.
Amen.
Mwaona, kama vile makafiri walivyo na miungu wengi, tuna Mungu mmoja.
Ndio.
Kweli.
Amen.
Naye hatashiriki utukufu wake na yeyote yule, wala hataacha chochote kiabudiwe mbele zake.
Hallelujah.
Kweli.
Ingawa alikuwa amefanya upatanisho kwa ajili ya watu na alikuwa neno la Mungu, ilikuwa sawa. Bali walipotengeneza sanamu ndipo walipoingia kwenye shida.
Ndio.
Naam, hilo ndilo jambo lile lile lililotendeka katika nyakati zetu za kanisa.
Ndio. Ndio.
Mungu alitutumia ujumbe wa Martin Luther na ujumbe wake, John Wesley, ujumbe wa Kipentekoste, bali tulifanya nini nao?
Ndio.
Jambo lile lile walilotenda na yule nyoka wa shaba, tukauabudu. Mimi ni mshiriki wa hili na mimi ni wa lile. Wao waona unahusika na kitu bila waona unahusika na kitu bila ule uaminifu wa kweli uliohusishwa na ibada halisi ya neno. Nini ilitendeka? Biblia tunaambiwa na Biblia ya kwamba 92.
Uko paragraph Asante, kumbe ushapita. Asante sana. Mungu akubariki.
Amen.
Hebu tuangalie mashahidi. Tunasoma hii mashahidi, tutakuja kusoma ingine ya mwisho tukimaliza.
Mashahidi.
Mashahidi ya 53 mwezi wa 4, tarehe 5 jioni hii evening. Paragraph ya 117.
Ninaweza kumsikia akisema, naam Pakanga, hiyo ni kweli, unaweza kulifanya.
Hey.
Ninajua unaweza kulifanya, lakini
Lakini
siwezi kukuacha uende.
kabisa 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 kabisa.
Kwa nini Bwana? Simama hapa upande wangu wa kushoto, maana siwezi kukuacha uende.
Kabisa kabisa.
Amen.
Amen.
Hivi tunaelewa hii hadithi nzuri ya kina Shadraka na Meshaki ambao walikuwa katika shida, lakini kulikuwa na Mungu pale, kulikuwa na Mungu mbinguni ambaye anayejali, akiangalia kila kitu kinatendeka vizuri.
Hiyo ni kweli. Tunaelewa Bwana. Kabisa kabisa. Tata. Karibu zaidi Yesu. Oh Yesu. Oh. Yesu nyingine nyata.
Amen.
Amen.
Onta
Frere,
Kale akwaze no tendo sana.
unaona hiyo shida tuko nazo, ataigeuza tu hivi,
Ndiyo Mungu. Amen, amen.
Oh Yesu.
inakuwa mapya, yanakuwa mema.
Amen.
Amen. Endelea ndugu.
Amen. Oh Yesu.
Wacha tu shetani anafikiria kama eti ako anakuweka anakuweka kwa kwe, eti ile kufinya sana
Hakuna.
Eka.
itaenda kufika tu ikipinduka hivi.
Aha.
Frere, unainuliwa.
Mara mi no no sabe mo.
Yesu hapo.
Mawendo meso no.
Amen. Anajali.
Amen.
Mungu anakujali.
Oh!
He cares.
Mawendo meso no.
He cares for his children.
Asheta na no mile.
Brother, God is caring for you.
For you.
Yeye yuko hapa kwa
He cares.
Amen.
ajili yako, anakujali.
God bless you.
Mungu akubariki.
Amen.
Amen.
He cares.
Anajali.
Amen.
Amen.
Endelea ndugu.
Kwa nini Bwana? Simama hapa upande wangu wa kushoto, maana siwezi kukuacha uende.
Eh,
Amen.
Ninaenda mwenyewe.
Pakanga. Amen.
Nimewatazama usiku kucha.
Amen.
Oh.
Amen.
Jina la Bwana barikiwe.
Unaona pakanga.
Sasa unajua wale wandugu wale, tuseme yule mfalme pale, makosa alifanya, alienda kuweka moto eti ifanywe mara saba.
Ale ane ande ah. Tata eh. Mara saba. Yi, mara saba.
Kwenda kuweka mara saba ikadumbukia mnamba ya Mungu.
Ayo ukamilifu eh.
Amen, amen, amen.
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 Ayo ukamilifu.
Amen. Alikosea ufunuo. Amen. Alikosea ufunuo wake. Angeishia sita. Hiyo ndio namba ya binadamu.
Ya binadamu.
Kabisa.
Hiyo ndio namba ya kuanguka.
Kabisa, hiyo ni kweli.
Amen.
Aha.
Angeishia ngapi? Sita.
Sita.
Lakini alifanya makosa. Akafanya mpaka saba.
Erere.
Kumbe akaenda kupatana na Mungu pale.
Amen.
Mambo yakaharibika pale.
Yeah.
Amen. Endelea ndugu. Haleluya.
Nimewatazama usiku kucha.
Amen.
Ninawatazama mashahidi wangu.
Ndugu, kidogo tu.
Ninaliangalia neno langu pia.
Hii ni hadithi ya kina Shadrach, Meshach na wakati walikuwa kule utumwani na waliposimamia neno, na shetani akainuka tu katika mfalme
Amen, amen, amen. Kweli.
Mfalme ndo.
na watu wengine wenye kuwachukia kwamba ni lazima waabudu. Wakasema hapana, hatuwezi kuabudu sanamu, miungu mingine hakuna.
Amen. Ah. Ah.
Sisi tunajua kuna Mungu mmoja ambaye anayejali,
Amen. Kabisa.
Ndio, ndio.
anayetujali sisi, anayeshikilia maisha yetu, anayesababisha damu na maji yasi.
Amen. Kweli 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 kweli.
Hebu imagine kwanza, Mungu ni wa ajabu sana.
Amen. Nui. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Tunaambiwa kama maji na damu ikichangana wewe,
Umekufa.
What? Amen.
lakini vyote vinatembeaga aje mwili. Ni maajabu ya Mungu. Mungu ni wa ajabu sana, anajali sana.
Oh. Amen. Kweli Yesu kweli. Amen.
Sasa hawa ndugu walipokuwa huko wakakataa, mfalme akatengeneza nini? Sema kwamba watengeneze wakatengeneza sanamu, wao wakakataa, wakabidi wakongee moto tanuru eti kwamba hao wenye wasipo hawatakubali kuabudu huyu Mungu ambaye tumetengeneza, makao yao ni katika moto, wataisha katika moto.
Tanuru.
Mungu asaidie sana.
Amen.
Na walipokuwa hivyo wakakataa kabisa, wakaanza kuandaa, wakasema kwamba hebu labda wameona hii moto ni kidogo, ongeza.
Ongeza. Hey.
Akaambia mfalme aseme tuiongeze mpaka mara saba.
Mara.
Baba.
Amen.
Amen.
Mungu asaidie sana.
Amen.
Nao wakasema hapana. Naona moto unaongezwa pale, wako tu pale. Wanaona tu moto unaongezwa pale. Lakini walikuwa wanajua kuna mtu anayemwona.
Kuna mtu anashughulika.
Kuna mtu ambaye anashikilia maisha yao.
Oh.
Kuna mtu anayeshughulika sana nao.
Amen. Yeah. Amen.
Hata katika udhaifu wako kuna mtu anayejali.
Kweli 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 kweli. Kabisa.
Yeye ni kuhani ambaye anayechukuliana na madhaifu yetu.
Yo. Amen. Hiyo ni kweli Yesu.
Katika kushindwa kwetu pia anachukuliana na sisi.
Amen. Kweli kabisa kabisa.
Yeye ni Mungu wa rehema. Kama frere ingekuwa ujumbe kwamba ukifanya makosa wewe umeisha, frere, tungekuwa sie wote tulishashindwa.
Amen. Na waye tekwashia betu bose tata. Teta tuelewe mwana ombe. Teta tuelewe tata.
Amen. Tungekuwa sie wote tumeshaisha, lakini kuna yule ambaye anayejali, Mungu mwingi wa rehema, kwa sababu ako na rehema nyingi, anakujali.
Yo Yesu. Amen. Oh. Kweli, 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 kweli.
Mungu asaidie sana.
Ananipa mara yote, ananisimamisha baba.
Wiki yake
Jali.
anakujali ndugu.
Amen, amen.
Jina la Bwana barikiwe.
Kweli, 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 kweli.
Tukiwa hapa si kwamba tufanyage makosa.
Bo, bei, wale manga tata.
Hiyo ni ujumbe ambayo naambia watu.
Kabisa.
Tuko wanadamu, tutafanya makosa, lakini bado tunasimamia neno la kweli.
Kweli. Amina. Amen. Bado, bado baba, twaishikilia note salama.
Ndio, ndio.
Niambie nani mtu Katika Biblia mwenye hakufanya makosa.
Kuna.
Tofauti na Yesu peke yake.
Inose.
Hata Yesu upande ule mwingine alikuwa na makosa, lakini muamini Yesu hakuwa na makosa hata moja.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Bwana wangu Yesu Kristo hakuwa na makosa.
Amen.
Friend, mu watu wote baliishi, wale unasikia manabii, sijui ba makuhani,
Amen. Ii.
Mungu asaidie sana, balikuwa na makosa.
Amen.
So tukiwa katika ujumbe, wewe ukitaka kuangalia makosa ndugu Sulemani,
Ah.
Ye, ochwa.
ukitaka kuangalia makosa ya dada fulani pale, uko unajifungia shingo, uko unajinyonga wewe mwenyewe.
Abe, ochwa kabisa. Ochwa we mwenyewe wahae wahae ochwa.
Watu wengine wanajinyongaga kwa sababu ya makosa ya waamini wanafanya, na kuna mtu ambaye anajali,
Ochwa. Ye, abe
anasema hata mabaya yenye unayofanya anafanya, anayashughulikia,
Amen. Kweli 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 kweli.
lakini haijatupea fursa kufanya makosa. Hapana, tunajipata tu katika ile hali.
Hapana. Hapana. Kweli kweli.
Amen.
Amen.
Nilikuwa nasema, unajua kuna watu wengine wanakuwa eti hao ndio wao ndio wanajipata, wanajionaga wao ndio tu, hivyo ndio wanaamini ujumbe, au hivyo ndio wenye kabisa.
Eh.
Watakatifu.
Eti hata wanasema eti unaona hata karata hauwezi kugusa.
Eh.
Kwani ndio makosa? Kwani karata ndio makosa? Kuna makosa mengi wanafanya. Eti hawezi kufanya nini? Hawezi kuingia kwa hii inaitwa siku hizi betting, eti hata betting, eti wako wanaambia betting.
Avieta.
Achana, si jana alisema uongo. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina Yesu.
Frere, mtu akitaka kuangalia makosa yangu anaweza kuandikia
Hii okyocha, okyocha kabisa.
Okyocha nia.
hii yote
Kweli hiyo ni kweli na
Yako hiyo baba.
itajaa.
amina tena hata boino bose bo uwa makalama.
Amen.
Amen.
Inaweza jaa hii yote.
Kweli, kweli kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kabisa.
Lakini kuna mtu ambaye tunapatanaga mahali nyuma ya pazia, tunapatanaga na yeye, tunaenda kumalizana na yeye ambaye anayetujali.
Eh, man, ayo kweli tata. Amen. Hiyo ni kweli Yesu kabisa.
Amen.
Amen.
Sasa tunapokuwa kule nyuma ya pazia na yeye, haukuwaji wewe,
Oh, Yesu. Eh, ta ujo obe, ujo obe obe. Eh?
Asikara.
haukuwaji.
Oh, mwana no se lo ngatu mi.
Amen.
Amen.
Mungu asaidie sana.
Amen.
So niko nataka kusema kuna watu unaweza kukwama, unaweza sasa alifanya hiki, alisema hiki, alifanya hiki, alifanya hiki.
Yeah.
Nilikuwa nauliza katika Biblia manabii wangapi wenye hawakufanya makosa? Musa mwenyewe hasira ndio hiyo kupasua. Amen.
Amina Yesu.
Utapata makosa watakatifu ni wanadamu.
Kila siku na kila dakika.
Tuko na mwili hii ya kuonyesha kwamba ni mwili ya dhambi.
Kila saa Baba tunaona makosa kila saa.
Amen.
Amen.
Lakini hiyo haitufanyi kwamba sisi sio watakatifu.
Ah.
Amen.
Kweli kabisa kabisa kabisa.
Inafikaga mahali, si mnaelewa Biblia inasema kwamba aliyezaliwa na Mungu afanye nini?
Ah, tendi zambi. Amen.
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 Wewe haujui mtu wako wapi.
Eh eh.
Hajui kama ashazaliwa na Mungu ambapo hatendi dhambi.
Eh eh.
Wewe unahesabu tu eti alifanya hivi. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo tunapaswa kutoka hapa. Na Mkristo hapashi kuwa pale unahesabilia mtu makosa.
Kweli.
Dhambi. Wewe ndio unaona yeye hapana. Iwe mbali.
Amen.
Iwe mbali.
Kweli.
Hata mpagani usimhesabilie. Wewe mtu wa rehema.
Amina. Nijalie daima.
Mtu akikosea unajitahidi sana.
Ndiyo Yesu msaidie.
Kwa sababu kuna uungu pale mwingi ambao unajaribu kuona yale makosa ya kufanya usione kwamba ni mazito.
Oh Bwana. Amen. Amen.
Kuna nguvu pale. Amen.
Amen.
Tuendelee ndugu, tulikuwa hapo kwa hao ndugu zetu wakina Shadrach.
Ndiyo, ndiyo.
Poleni, naona masaa zimeenda. Tuendelee tu.
Simama hapo upande wangu wa kushoto, maana siwezi kukuacha uende.
Kabisa.
Ninaenda mwenyewe.
Ndio.
Inanyewe.
Nimewatazama usiku kucha, ninawatazama mashahidi wangu.
Oh. Amen.
Anawatazama usiku,
Yaani talula.
alikuwa nao.
Ndiyo, ndiyo.
Amen. Amen. Step by step.
Manake inapokuwa uko katika shida ndio Mungu hapo ekenge sana.
Amen. Ndio anakuwaka zaidi.
Anakutazama.
Amen.
Hiyo ni kweli.
Ninaliangalia neno langu pia ili kulitimiza.
Tabidi yo. Amen.
Amen.
Siwezi kukuacha uende,
Ndiyo.
Bubi.
kwa sababu ninaenda mwenyewe.
Bueno. Amen.
Wako karibu hatua moja tu sasa kuingia kwenye
Ndiyo.
Amina.
tanuru ya moto. Je, si ni ajabu Mungu kukuacha uje moja kwa moja kufikia hatua ya mwisho ya barabara?
Ajabu zaidi. Kabisa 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 kabisa
Ndiyo.
Inaonekana kana kwamba hajali,
kabisa. Amen. We wa mone mambo mumaike baine iye.
Anaonekana kana kwamba hajali.
aliketi tu, lakini yeye anakuangalia.
Ndiyo.
Amen.
Ninawazia alipokuwa akitazama chini Babeli,
Oh.
Amen.
jicho lake liko kwenye shomoro,
Kweli Yesu, kweli
Amen.
nami ninajua yeye ananitazama,
kweli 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 kweli.
Amen.
anakutazama.
Amen.
Angalia, ndipo ninaweza kumwona anapoinuka kutoka kwenye kiti chake cha
Hiyo ni kweli sana. Yesu.
Amen.
enzi, nguo zake za ukuhani zinavutia, naye akatazama huko, na radi kubwa sana ilikuwa imeketi nyuma
Hallelujah. Amen. Amen. Ndiyo.
Hiyo ni kweli kabisa.
upande wa kaskazini.
Eh.
Ninaweza kumsikia akisema, njoo hapa upepo wa mashariki, upepo wa magharibi, kaskazini na kusini, ninataka kukuendesha siku ya leo.
Ndiyo. Amen.
Wakaingia chini ya radi hiyo na kubingirika karibu na kiti cha enzi, na akaweka miguu yake juu ya radi hii kubwa, akaonyesha mkono wa kushoto kushuka radi ya zikisaga na kupasua nayo anga namna hiyo.
Amen. Amen. Eh. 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 Ndiyo.
Na yapata
Mm.
Kweli Yesu, kweli kweli kweli.
mara kwanza walipochukua hatua hiyo ya mwisho kuingia mle,
Mm.
Ingira bibi.
alishuka kando ya mto wa uzima ama kando ya uzima na kuokota mtende mkubwa wa kubebea.
Amen.
Ndipo alipoingia kwenye ile tanuru ya moto.
Abenwe. Ni bado waingira
Eh.
Kulikuwa na mmoja kama mwana wa Mungu
mnani mose. Abenwe.
Amen.
amesimama katikati yao akibebea upepo wote wa anga mbali nao.
Wano ose. Wano ose tata.
Wakakuwa wanaungua kwa muda mrefu, mashahidi halisi wa kweli.
Maigo.
Ndiyo.
Mungu atasimama na shahidi wa kweli. Hiyo ni kweli.
Kabisa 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 kabisa.
Basi angalia, wakati joto lote lilikuwa linawaka na moto ulikuwa unawaka, moyo wa mfalme huyo
Ndiyo. Eh.
Yo.
ulifadhaika. Akasema, nendeni mkaifungue ile tanuru, labda muone kama kuna majivu yoyote yaliyosalia.
Eh. Tabide.
Nao walipofungua mlango kwa nguvu, aliruka akasema, mumeweka wangapi mle ndani?
Eh. Hallelujah.
Wakasema, watatu.
Eh.
Akasema, naona wanne na yule mwingine ako karibu na mwana wa Mungu.
Eh.
Akasimama karibu na mashahidi wake. Mungu daima atasimama karibu na mashahidi wake.
Amen.
Amina. Ninajua huo ndio ukweli. Mungu ataleta tofauti, naye atasimama pamoja na wale wanaomtumikia.
Amen.
Wakati mmoja kulikuwako na jamaa mdogo jina lake Daudi, akatoka nje kuwapelekea ndugu zake zabibu kavu.
Kabisa kabisa bibi.
Ndiyo, ndiyo.
Wakati mmoja waliokuwa vitani, basi baba yake Yese alimtuma huko.
Amen.
Sauli alikuwa ndiye mfalme.
Amen.
Amen, amen.
Anajali. He cares.
Anajali, anajali.
He cares. Anajali.
Amen, amen.
Ukiwa katika shida, anakujali.
Ndio, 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 ndio. Amen.
Ukiwa katika raha, anakujali.
Ndio, ndio. Amen.
Mchana usiku, anakujali. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hata tukiwa katika mapungufu, yeye anachukua madhaifu yetu. Amen.
Amen, amen.
Unajua kama anajali?
Ndio, ndio.
Unaelewa kama anajali? Unaamini kwamba anajali? Amen. Unaamini kwamba anajali hata umaskini wetu? Amen.
Anajali.
Unaamini kwamba anajali mpaka magonjwa yetu?
Amen.
Anatujali.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo unaweza kuwa ukisimama imara kama alisimama na wale, ukiwa ni shahidi ambao unaamini huu ujumbe, atakujali katika shida zote, katika hali zote.
Amen. Oh, imana. Oh, imana nane mwana
Jina la Bwana libarikiwe.
Ndio, ndio, ndio.
obe.
Mungu atusaidie sana.
Oh, Yesu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Karibu Baba.
Oh. Amen, amen, amen.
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 Kwa hiyo tukienda kumaliza, hebu tusome ujumbe sasa.
Amen.
Mm.
He cares.
Anajali.
Anatujali. Amen. Tukiwa katika shida anatujali.
Kweli hiyo ni kweli.
Ujue tu Ananijali. Hata kama ukiingia mahali ambapo unajua kuna hauwezi, ujue kwamba kuna mtu anakujali.
Kabisa kabisa. Tata. Alinto awesha ngo ongana ne angole.
Useme hapa mimi siwezi, ujue kwamba kuna mtu anakujali,
Ndio, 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 ndio.
Amina.
atatengeneza mazingira.
Kweli.
Amen.
Amen.
Alichukua mtende wa uzima akaanza kuwapepea.
Mm. Ndio, ndio.
Ipepe bale
Amen.
Amen.
Watu hawakukuwa na nguvu.
Ndio, ndio, ndio.
Amen. We ayata vile na
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Shida zingine kama unaweza kusimama, majaribu mengine hayana nguvu na wewe, hayana nguvu.
vile mwingi yeye. Hayabaki na nguvu kabisa. Hayabaki na nguvu.
Kuna mtu anakupepea pale.
Hiyo ni kweli kabisa.
Amen, amen.
Amen. Kuna mtu anakupepea, anakujali,
Amina kabisa. Amen.
Amen.
Sikia huko na
anakupenda sana, anakupenda sana.
Amen.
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 Ananijali.
Ndio, ndio.
Haleluya.
Amen.
Naamini kwamba Yesu ananijali.
Baba.
Nikiwa natembea, niwe mahali pote, ananijali.
Ndio, ndio, ndio.
Ananijali.
Anakujali ndugu.
Amen.
Uwe shuleni anakujali.
Amen, amen,
Ananijali.
Uwe nyumbani anakujali.
amen.
Oh.
Uwe unafanya kazi yote anakujali.
Mahali popote Yesu nilipo ananijali.
Amen. Uwe umelala kwa usingizi,
Eh,
Amen.
anakujali.
Amen.
Anakesha kwa ajili yako.
Kabisa kabisa.
ndio,
Tusome huu ujumbe.
Ananijali.
ndio. Niko hapa tunasoma,
Amen. Yo.
ni wakati wa kuungana na ishara.
Amen.
Paragrafu ya 24.
Mm.
Sasa na tuinamishe vichwa vyetu kwa muda kidogo tu kwa maombi.
Kweli. Oh, Yesu.
Mm.
Je, kuna haja maalum ya maombi?
Amina Baba, amina.
Naona leso zimewekwa hapa.
Amen.
Amen.
Inua mkono wako.
Kweli kweli.
Bwana bariki kila mmoja wa watoto wako.
Amina Mungu.
Amen.
Baba yetu wa mbinguni, tunapokaribia kiti
Baba.
Kwa hiyo unaweza kuwa ukiomba pamoja na ndugu Branham
chako kikuu. Amen, amen, amen.
Yesu.
kwamba kuna mtu ananijali.
Kabisa.
Amen. Unaweza kuwa ukiomba na ndugu Branham pale.
Amen.
Ambie kwamba Mungu nipee nizidi kuamini kwamba wewe unanijali.
Amen, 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 amen. Ndio, ndio Bwana.
Amen.
Shida zangu anajali, matatizo yangu ananijali. Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Endelea ndugu.
Baba yetu wa mbinguni, tunapokaribia kiti chako kikuu kitukufu cha neema, kwa kuwa tumeombwa kuja, tunakuja kwa kuitwa na Yesu Kristo, na tunakuja na fedhaa zetu zote, na
Ndiyo. Ndiyo. Mm.
Amina.
tumtwike yeye, kwa maana yeye anajishughulisha sana nasi.
Mm.
Amen.
Hiyo ni faraja kuu ya jinsi gani kujua ya kwamba yeye anajishughulisha sana nasi.
Amen.
Mungu mkuu wa mbinguni, Muumba, anajishughulisha sana nasi viumbe vyake.
Mm. Oh Yesu Kristo. Mm. Ndiyo. Mm.
Tuna furaha sana kwa ajili ya jambo hilo Bwana.
Kweli Yesu kweli.
Ni faraja ya jinsi gani katika nyakati hizi tunazoishi,
Kweli kabisa kabisa.
Oh Yesu Kristo.
Tata.
wakati inaonekana haiwezekani kupata faraja kutoka kwa kitu chochote ila neno lako.
Yo.
Eh Bwana.
Hiyo ndiyo faraja yetu, ni ahadi yako.
Ndiyo.
Na katika ahadi yako ulisema maombi yetu yajulikane, na mkiomba lolote katika jina langu
Eh Bwana. Mm. Ndiyo. Eh Yesu.
Kweli.
nitalifanya. Na ahadi hizi zote kuu, ombeni nanyi mtapewa.
Ndiyo Yesu. Mm.
Amen.
Ukiuambia mlima huu ng'oka, wala usitie shaka, basi utang'oka.
Ndiyo. Mm.
Ahadi hizi zote
Kweli.
Mm.
nasi tunaweza kuchota kutoka kwenye hilo yoyote tunayoyaomba.
Mm. Mm.
Mikono iliinuliwa, wanahitaji jambo fulani Bwana,
Amen.
Ndiyo.
wewe unajua haja zao, wape Baba.
Mm. Oh.
Ninaweka maombi yangu pamoja na yao mbele zako, mkono wangu ukiwa umeinuliwa pamoja na yao hapa
Amina.
Ndiyo Bwana.
kwenye dawati hili hapa, kuna leso zilizowekwa hapa.
Mm. Mm.
Lo, jinsi ambavyo watu wenye imani, imani thabiti Bwana, inaonekana kuwa ni kitu fulani tu ambacho umenibariki nacho kuweza kuwaombea wagonjwa popote, mahali popote, kote kote niendako.
Ndiyo. Mm. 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 Ndiyo.
Ni jambo fulani kuhusu kuwaombea wagonjwa.
Mm.
Mungu saidia sasa.
Mm.
Ninaomba uaminifu, kwa uaminifu ya kwamba wewe utajibu maombi ya leso hizi ambazo zimewekwa hapa kwa ajili ya watu walioomba.
Mm.
Jalia rehema yako iwe juu yao
Kweli.
Amen.
Bwana. Tunasikia ya kwamba
Ndiyo ndugu. Kwa hiyo tunaweza kumwambia Mungu, naamini kwamba tumekuwa na milima. Alisema kama tukiamini na tunaweza kuambia huu mlima, mlima ungoke, na utaona mlima ukitoka. Najua tumekuwa na milima katika maisha yetu. Tumekuwa na milima mingi, tunakuwa na milima ya magonjwa, tumekuwa na milima ya umasikini. Unaweza kumwambia Mungu, hii kitu ninafanya Mungu, Hii kazi ambayo naifanya Mungu uibariki. Tumekuwa na milima mingi ambayo siwezi kuitaja. Unaweza kumwambia Mungu. Anaweza kuambia huu mlima ondoka. Kama ni pepo ya maskini mwambie toka. Kama ni hali za magonjwa ikatae.
Oh.
Amen.
Oh Yesu Kristo.
Kweli.
Haleluya. Oh Bwana.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Oh Yesu Kristo. Bwana wangu. Haleluya. Mungu wangu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo. Oh Mungu.
Amen.
Jina la Yesu.
Amen.
Oh Bwana wangu Yesu Kristo.
Amen. Amen. Jina la Yesu.
He care for you. He care for you. Through sunshine and shadow. He care for you. Through sunshine and shadow. He care for you. Through sunshine and shadow. He care for me. He care for you. He care for you. Through sunshine and shadow. He care.
Oh yes.
Through sunshine and shadow. Care for you. Eti anakulinda, anakujali, anakujali katika giza, katika mchana, katika vivuli, anakujali. Eti ana he cares.
Amen.
Naweza kumwambia Mungu, nipe neema ya kutosha ya kuamini neno lako kwamba kuna mtu ananijali. Kama unaweza kushikilia hilo, uliweke ndani ya moyo wako kwamba kuna mtu, si kwamba mimi ninaye kwa uwezo wangu, hapana, si kwa uwezo wangu, lakini kwa uwezo wake Yesu Kristo anaweza kunishindia, kwa sababu yeye ananijali, yeye anakujali.
Jina la Yesu.
Tunaweza kusimama ndugu, kama unaweza kuweza kuimba wimbo katika Kiswahili, karibu. He care for you.
Yesu anakujali. Na ujue kwamba kuna mpango katika yote unayoyapitia. Iwe ni shida, kuna mpango anadili nayo. Na tunapaswa kuamini kwamba yote yataisha. Karibu ndugu yetu mtoka kuomba Mungu atupe imani kwamba tuzidi kuamini neno lake, tumwamini yeye kwamba yeye ndiye mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu. Tuwe tuishi katika hicho kiwango, na tutaona kwamba kila kitu kitatendeka. Daudi alisema kwamba hakika wema na fadhili Bwana zitaambatana nami katika maisha yangu, na hayo kila mmoja wetu hana budi kuamini jambo hili. Karibu ndugu yetu, tukiomba Mungu atupe imani ya kutosha kusimama katika neno lake na kumwamini sana yeye mwana wa Mungu, na pia kutuomba Mungu atupe neema tukienda manyumbani tuwe na nguvu ya kudumu katika neno lake. Karibu ndugu. Amen.
Asante Bwana Yesu. Tunashukuru Baba kwa ajili ya nafasi ambayo Mungu umetupa kuwa mbele zako katika majira haya Mungu ya mchana wa leo.
Oh yes.
Tunashukuru Baba.
Ndiyo.
Tunashukuru Mungu kwa ujumbe wa ajabu ambao Mungu umetunenea kwamba Yesu wewe unatujali.
Oh.
Oh Bwana Yesu, ni jambo kubwa jinsi gani ya kwamba tuna Mungu mtu mbinguni ambaye anayetujali.
Oh yes.
Baba, sisi watu wa namna gani?
Hallelujah.
Ni watu wa heri jinsi gani kwamba kuna mtu mkubwa kama wewe Mungu kwamba unatujali sisi.
Ndiyo Bwana. Eh Bwana. Ndiyo Bwana.
Baba, tunashukuru sana.
Ndiyo.
Oh, tunasema asante kwa ajili ya ujumbe wa leo Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, tunaomba ya kwamba Mungu saidia mioyo yetu.
Kwa jina.
Baba, huu ujumbe upate nafasi ya kutosha ndani ya mioyo yetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Tujue kwamba kuna mtu ambaye anayetujali, wala tusitegemee mawazo yetu ama akili zetu.
Amina.
Tujue kwamba kuna mtu mbinguni anayetujali.
Amina.
Baba, tusaidie.
Ndiyo.
Acha huu ujumbe upate nafasi ndani ya moyo wa kila mmoja wetu, mkubwa kwa mdogo, ajue kwamba kuna Mungu anayetujali.
Ndiyo.
Oh Mungu tusaidie Baba, tujalia kwamba Mungu kwamba tupate nafasi ya kutosha Mungu ya kukuamini wewe, kujua kwamba Mungu unatujali.
Ndiyo. Ndiyo.
Oh Yesu tusaidie Bwana.
Ndiyo.
Oh, bariki watoto wako Mungu, kila mmoja wetu Mungu acha barikiwa na wewe Bwana.
Amina Baba. Ndiyo.
Na huu ujumbe Mungu usitoke ndani ya mioyo yetu, tujue kwamba kuna Mungu anayetujali. Tunapokuwa tukitafakari, tujue kwamba kuna Mungu anayetujali.
Haleluya. Ndiyo Bwana.
Tunapopitia kwenye magumu yaliyo namna gani, tujue kwamba kuna Mungu ambaye anayetujali bado. Bwana yetu saidie Bwana.
Ndiyo.
Kila mmoja wetu amepita katika bonde la uvuli kwa aina yake. Mungu ana uvuli wake ambao anaopitia.
Haleluya.
Mungu tusaidie, tujue kwamba kuna Mungu anayetujali bado, na ambaye atafanya atabadili vita vikakuwa shangwe siku moja, muda na sio mbali.
Ndiyo. Kabisa.
Bwana Yesu tusaidie Mungu, tujue kwamba tuna Mungu ambaye anafanya hivyo.
Ndiyo. Amen. Amina Bwana.
Bwana tusaidie Mungu, bariki mtumishi wako Baba. Bwana Yesu muongezee, ili wakati mwingine tupate na mambo makubwa kutoka kwako Bwana.
Ndiyo. Ndiyo.
Mbariki yeye na familia lake Baba, jibu mahitaji ambayo ako nayo Mungu.
Amen.
Na tunapoenda nyumbani Baba, enda na kila mmoja wetu. Na Mungu usiruhusu ujumbe utoke ndani ya mioyo yetu.
Ndiyo.
Tuendelee kutafakari Mungu, kila wakati utafakari, tukijua kwamba kuna Mungu anayetujali. Tusaidie Mungu, tudumu hivi kukupenda wewe,
Ndiyo.
tudumu kuomba Bwana, tudumu katika kusoma, tudumu katika kutafakari neno lako Mungu.
Amen.
Tusaidie Mungu, sababu tuna mambo mengi ambayo tunaona Mungu ya kutubaisha.
Amen.
Yesu tusaidie, tupe neema kudumu katika mapenzi yako.
Amina.
Tujalie hivyo Mungu, ponya wagonjwa miongoni mwetu kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Mungu abariki sana. Amen. Ukienda nyumbani tunajua kwamba unapopambana na shida, jua kuna mtu ananijali. Kuna Yesu ananijali hapo mbinguni. Mungu abariki, tunashukuru sana. Tunaweza kusalimiana tukiondoka na amani ya Yesu Kristo.